Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi baada ya wanachama wa Ekeza Sacco kupiga kambi wakidai pesa zao. Polisi walilazimika kurusha vitoa machozi kuwatawanya wawekezaji hao waliodai kutoshughulikiwa.
Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu. Saa za kupanga foleni kwenye jua kali wakisubiri kuandikisha taarifa zikigeuka na kuwa ghadhabu iliyopelekea kushuhudiwa kwa purukushani.
Nilikuwa nimesave pesa, nikasave, nikasave. Vile nilisikia fununi nikaenda kwa ofisi ya Gakuyo pale Yara Towers, nikamwambia mimi hizi elfu zangu 170,000 unirudishia. Tukaendelea kumpea pesa, unampea, unampea. Ile shamba hata hujajisikia karatasi hivi, kumbe unaingia kwa mtego na uko kwa mtego.
Mimi natafuta pesa na kuhasu, naenda naandikia watu kwa manduka, najaribu kutafuta hata kitu ya kukula, saa ingine najiacha hivyo bila hata 20.
Iliwalazimu maafisa wa polisi kurusha vitoa machozi kuwatawanya wanachama hao kutoka kaunti za Kiambu na Nairobi ambao walikuwa wameapa kutobanduka hadi pale malalamishi yao yatapokelewa.
Wakileta watu yote, wengine ni walemavu, wengine ni wazee, sasa wengine hawana hata fare.
Hatukuweka pesa iwekwe, tuliweka pesa ili tusaidie, na kwa sababu haitusaidii irudishwe kwa wananchi.
Hali hiyo ya vuta ni kuvuta ilipelekea msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara ya Kiambu na kuathiri shughuli za usafiri hadi barabara kuu ya Thika na hata katikati mwa jiji la Nairobi. Japo wanachama hao wamesalia kutojua hatma ya pesa zao, wengi wameapa kufuatilia jasho lao liwe liwalo.
Akumbuke siku ile yake ya ordination alimwagiliwa mafuta ati apeleke watu kwa Mungu. Sasa anapeleka watu wapi?
Huku sakata ya mabilioni ya pesa inayozingira kampuni ya akiba na mikopo Ekeza ikizidi kutokota, ndivyo machungu ya wawekezaji yakizidi kuongezeka kila uchao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakili Assa Nyakundi alim